Kitabu cha Mathayo 19 mstari ule wa 26. Maandiko yanasema, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Tuombe. Ninakushukuru Mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi. Ninaomba Baba ukanene nasi mchana wa leo, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama maneno hayo ya Yesu Kristo, anasema kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa ni magumu, mambo ambayo hayangewezekana. Kuna mambo yale ambayo tunaposimama ukiwa mwanadamu huyawezi. Kuna mambo yale ambayo unayahisi kuwa magumu, mambo ambayo ni mazito katika maisha yako. Na mambo haya kama utayapeleka kwa mwanadamu, maandiko yanasema bado hayatawezekana. Wewe huyawezi, na unapopeleka kwa mwanadamu bado hayatawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanadamu utaendelea kulalamika, utaendelea kulia, utaendelea kushononeka, lakini bado hayatawezekana. Yale mambo ambayo umeyahisi ya kwamba hayawezekani, bado hayatawezekana. Lakini anasema hayo mambo yaliyo magumu, hayo mambo unayoyatarajia, hayo mambo unayotaka kufanya, kwa Mungu yanawezekana yote. Yaani hakuna lote ambalo Mungu haliwezi. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi. Chochote ambacho unahitaji Mungu akakifanye, maandiko yanasema anayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanafunzi walipokuwa na haya maswali, Biblia inasema Yesu aliwakazia macho. Kuwakazia macho, Yesu pia alikuwa na maswali. Kwa nini hawa wanajitegemea wenyewe? Kwa nini wanategemea vile vitu ambavyo wako navyo? Wengine wanategemea mashangazi zao, wengine wanategemea rais wao. Maana wanasema kama sima ni kushuka itashukishwa na rais. Hiyo haiwezekani kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Wengine wanategemea mbunge wao, wengine wanategemea MCA wao, wakisema kama huyo MCA atakanyaga hapa, basi mambo yatawezekana. Maandiko yanasema bado hayatawezekana, maana MCA ni mwanadamu, mbunge ni mwanadamu, rais ni mwanadamu, bado hayatawezekana. Lakini maandiko yanasema yote yatawezekana wakati tunapomkimbilia Mungu. So wakati unataka jambo liwezekane, ni useme ya kwamba Mungu akiweko hapa litafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuthibitisha kwa mwanadamu haiwezekani ni kwamba tangu mwaka wa 2000 kamili tulilia chakula iko ghali, si ndio? Kuna mwaka mpaka tukanunua mfuko 300. Tukalia mafuta. Kuna siku nilienda nyumbani mahali tulikuwa tunachajiwa 200, nikachajiwa 800. Mambo yakawa ni magumu, na kila wakati watu wamelia. Wengine wamelilia chifu wao, wengine wamelilia walimu ya kwamba hawawezi kufundisha, wanafundisha vibaya, watoto wanaanguka. Wengine wamelilia majirani ya kwamba watoto wao wanaharibiwa, wanafundishwa kuvuta bangi. Wengine wamelilia pia group ya kwamba ni mbaya. Lakini Biblia inasema kama utamtegemea huyo mwanadamu aweze kukufanya yale ambayo unayatamani yakufikie, unajidanganya, maana kwa mwanadamu hayatawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hata upige kelele bado hayatawezekana. Hata uhongane bado hayatawezekana. Kule kwetu kuna kijana alimaliza kidato cha 4 miaka ya nyuma, kama mwaka wa 2002 2003, Akamaliza kidato cha 4 vizuri, na akawa anataka aende polisi, awe askari, ashike bunduki akisimama barabarani akiokota pesa za matatu. Na akatamani, na watu wakaanza kuchukuliwa, lakini yeye akategemea kile ambacho kilikuwa kiko nyumbani, hakumtegemea Mungu. Na akauza shamba, ndugu yake waliyefatana naye akaolewa, akachanganya pesa ya shamba, akachanganya pesa ya ndugu yake, maana ameolewa, ameenda kwa bwana, akapeleka ili aende polisi. Akachukuliwa, majina yakaenda, wakangoja kuitwa, wakaitwa. Walipofika huko wakaambiwa haya majina ni feki, tunarudia tena. Akakosa, mpaka leo ni bodaboda. Maana kwa mwanadamu haiwezekani. Wakati unamtegemea mwanadamu hata akusaidie, wakati unamtegemea mtu ili akusaidie, maandiko yanasema haitawezekana. Hata yale magonjwa ambayo mnapitia, wengine mnafikiria waganga wanaweza kuwasaidia, mnajidanganya. Ule umaskini ambao mko nao, wengine mnafikiria kuna shortcut ya kuwasaidia, mnajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Yale matatizo pale nyumbani ambayo huinuka, kama unafikiria kuna mwanadamu anaweza kukusaidia, unajidanganya. Biblia inasema haiwezekani. Na ukisema unategemea hata zaidi unalaniwa, maana kwa mwanadamu haiwezekani. Ndio Mangale alipoingia hapa asubuhi anasema bibi yangu hawezi kuja, yeye ni mgonjwa sana, amelala mgonjwa sana, yeye na mtoto wake nimewapata wakilia, hakuna vile wanaweza kuja. Na kweli kwa mwanadamu haiwezekani. Lakini wakati aliposema na Mungu anasikia, kwa Mungu ikafanya nini? Ikawezekana. Anajua ameacha bibi yake nyumbani ni mgonjwa, anapata bibi yake ameingia hapa kanisani ni mzima, mpaka anarukaruka, anashangilia, kwa sababu kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana kuna yale mambo unayahisi kuwa ni magumu sana. Kuna watu wamedhulumiwa wakifikiria ya kwamba kuna mwanadamu anaweza kuwasaidia. Nataka niwaambie mchana wa leo, kama unataka kupenya katika maisha yako, mtegemee Mungu. Kama unataka watoto wako wafaulu, mtegemee Mungu. Kama unataka kazi yako ifaulu, mtegemee Mungu. Kama unataka mshahara wako uboreke, mtegemee Mungu. Kama unataka njia zako zifunguke, mtegemee Mungu. Acha kutegemea hata yule bosi, maana bosi atakuangusha. Maana Biblia imesema wazi, haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wanategemea watu. Kuna watu ambao katika huu ulimwengu hata kazi hawawezi kufanya. Mahali president yuko wako mbio na hawana kazi, akila wale na iwe imeisha, hawawezi fanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kiongozi wa pinzani yuko, yeye yuko hapo, anataka chochote ale, haitawezekana. Kama unataka kufaulu, mtegemee Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, yani chochote unachotaka. Ni nini unachotaka katika maisha yako? Mtegemee Mungu, maana Mungu ndiye atakayefungua milango, ndiye atakayefungua njia, ndiye atabadilisha maisha yako. Maana maisha ya mwanadamu yanapangwa na Mungu. Yule unayemtegemea hata anaweza kufa. Ni Mungu hafi. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita nikiwa nimekaa pale nyumbani masaa ya asubuhi asubuhi saa 4, kawa nimefungua TV ninaangalia, nikaletewa habari na huyu mama, lakini yeye naye alikuwa amezipata. Anasema amesikia hapo jirani pana mama Ametafuta mganga na akaonyeshwa mganga, alipokanyaga kwa mganga akaanguka akafa. Maana haiwezekani. Bwana asifiwe. Nilitaka nijue huyu ni mama yupi ili nimuone, nione kama ni wa Victoria. Sasa ameenda kufa kwa mganga. Lakini haikuwezekana, alikuwa amesafirishwa mpaka ameenda ili watu wasijue amekufia kwa mganga. Bwana asifiwe. Lakini nitamani nijue ni nani huyo. Maana inawezekana amekimbia kanisani, ameenda kwa mganga. Si hayo mambo yanafanyika. Lakini haiwezekani. Wakati unataka maisha yako yakaboreke, acha kumtegemea mwanadamu, acha kumtegemea yule mama, acha kumtegemea yule mzee, acha kumtegemea yule kijana, acha kumtegemea yule kiongozi. Wakati unataka maisha yako yaboreke, maisha yako yabadilike, kazi zako zibadilike, nataka nikwambie ya kwamba jambo lako linawezekana, lakini linawezekana kwa Mungu. Inawezekana umekuwa mgonjwa siku nyingi, maana magonjwa yametesa watu. Wengine wanaumwa kila jioni, asubuhi ni mzima, ikifika saa 9 kichwa chaanza polepole, ikifika saa 10 chaongezeka, saa 11 chaongezeka, saa 12 anashindwa hata na kupika na lala. Na watu wameteseka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameteseka ya kwamba kila anapopata kazi inaisha. Yaani wakati wa kupokea kazi inaisha. Afanye nyingine, wakati wa kupokea kazi inaisha. Sasa pale ameacha, pale ameacha, pale ameacha, maana kazi inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine amejaribu hata kufunga lakini haviendelei. Lakini nataka nikwambie, kama unataka kufaulu kuanzia sasa, kama unataka kuendelea mbele, hakuna vile unaweza kuendelea mbele kama hutamtegemea Mungu. Wengine mahali wanakaa pamejaa wachawi. Unajua wachawi wako. Sasa Biblia imesema wachawi wako, si ndio? Na maeneo yamejaa wachawi. Mpaka ukiingia ndani ya nyumba unasikia mabati nayo yanakanyagwa. Bwana asifiwe. Kama huu mtaa niliambiwa ulijaa wachawi mtaa. Japo wale wachawi hawawezani na hapa. Wakishindwa wanaongea yao. Sema, pale pana wachawi, kumbe hao wameroga wakashindwa. So maeneo yako yanaweza kuwa yamejaa hata wachawi. Hakuna kazi za kuendelea, hakuna nyumba nzuri, hakuna maisha ya mbele, kila maisha yanarudi nyuma. Nataka nikwambie mchana wa leo, haijalishi unaishi katika huo mtaa, kwa jina la Yesu tunayemtegemea maisha yako yatakuwa tofauti. Haijalishi unaishi na hao wachawi, kwa sababu umemtegemea Mungu, maisha yako yataendelea mbele. Haijalishi unaishi katikati ya watu wasiofaa, lakini wewe ambaye umemtegemea Mungu, maisha yako yatafaa. Nataka nikwambie mchana wa leo, usiogope mahali unaishi, usiogope wale watu unakaa nao. Kuna Mungu ambaye anaenda kukutoa mahali pale ukapate kufanikiwa. Anakutoa kwa maskini, anakutoa kwa magonjwa, anakutoa kwa dhiki, anakutoa kwa shida, anakutoa kwa mateso, anakutoa mahali ambapo umeteseka, unaenda kufanikiwa. Tupigie Bwana makofi. Wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri wakienda Misri, wakienda Kanaani, maandiko yanasema baada ya kuzunguka ile miaka 40 pale mlima Sinai, walipozunguka, walipomaliza miaka 40 wakaanza safari. Lakini Biblia inasema Mungu akanena nao ya kwamba nchi mnayoenda ni nzuri, ni nchi ya maziwa, ni nchi ya asali. Sasa kama ni nchi ya maziwa, inamaanisha ina ng'ombe, ina mbuzi Na kondoo, si ndio? Ama maziwa yanatoka wapi? Kuna maziwa yanatoka kwa miti. So inamaanisha ni nchi ambayo ilikuwa inakaa ina rutuba vizuri na nyasi ambazo ng'ombe zinalisha. Lakini wakasema acha tutume wapelelezi, wakamdauti Mungu. Acha tutume wapelelezi, maana wanategemea wale wapelelezi wao wawaletee habari. Wakawatuma wapelelezi, wakaenda. Wapelelezi wenyewe wakashindwa na kuingia. Hao wapelelezi wakashindwa na kuingia, wakaangalia mbali. Maandiko yanasema wakaona watu wenye miraba minne. Unajua kuna watu mpaka vile anatembea unajua ni asiguse mtu, maana akikugusa unakuwa kwamba umekanyagwa na gari. Kwa miraba minne. Bwana asifiwe. Tuliishi na jirani nikiwa Bakara. Yaani akitembea mpaka yuko hivi, mpaka mikono haiwezi kushikana. Huu mkono ukipimwa unaweza toka kilo 10, huu nao unaweza kutoka kilo 10. Kifua kiko huko. Hapa pameenda ndani kidogo. Sasa anaweza kukuinua akakurusha kwa mti, alafu kama unakuja akakudaka akakuweka vizuri. Sasa wana wa Israeli wakaenda kuona watu kama hao, kwa sababu walikuwa wameacha kumtegemea Mungu. Maandiko yanasema wakarudisha ujumbe mbaya ya kwamba haiwezekani, hatuwezi kuingia, hatuwezi pambana nao, hatuwezi fanya, sisi ni wadhaifu, tumejiona kama panzi. Panzi ni mdudu, mdudu mdogo tu, si ndio? Na akicheza analiwa bila kutafunwa. Sasa walijiona kama panzi, wangeliwa bila kutafunwa. Na Yoshua, Mungu akanena na Yoshua akamwambia, hao wote nitawaangamiza, nitegemeeni mimi, hamtaona chochote, hamtaona kitu wakati mnanitegemea mimi. Na Biblia inasema wakaendelea kwa sababu wamebadilisha, wanamtegemea Mungu. Walipoanza kumtegemea Mungu, walienda kuingia, na hao watu wa miraba minne hawakuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unateseka kwa sababu umeacha kumtegemea Mungu. Unategemea vile vitu ulivyo navyo. Unajua kuna watu wanategemea hata mali. Anasema hii mali yangu ndio kila kitu, ndio maisha yangu. Hiki nilicho nacho ndicho changu, ndio maisha yangu. Anategemea mali yake. Kijana mmoja, hii ni historia Yesu alikuwa akipeana. Huyo kijana alilima vizuri, akapata mavuno, akajaza ghala zake na akategemea mali zake. Akasema sasa, hey, kama ni maziwa iko, kama ni mahindi iko, kama ni mchele iko, kama ni hii iko, acha nikae ni starehe nile, maana nategemea hivyo vitu. Lakini Mungu akashuka akasema, wewe wajidanganya, hivi vitu hutavila, acha kunitegemea huvili. Kwa hivyo usiku wa leo nachukua roho yako. Kafa. Tuliliwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo unapitia si magumu kama utayakabili mbele za Bwana. Yale maisha unapitia wakati unapoyakabili mbele za Bwana, hayo maisha yatakuwa rahisi. Acha kuchanganya changanya mambo ya kwamba kanisani huko na kule kwingine huko, ukifikiria huku utapata kidogo na huku utapata kidogo, unajidanganya, maana unategemea mwanadamu. Biblia inasema Mungu anakutapika, maana anataka umtegemee yeye. Daudi wakati alipokutana na Goliathi, maana Sauli alikuwa ametegemea wanajeshi wake, ametegemea wanadamu, ametegemea askari, ametegemea nguo za chuma. Sema hii ni bulletproof, acha nimfuate. Wakauawa mpaka wakashangaa. Lakini Daudi alipofika akasema, wewe unanifuata kwa mkuki, maana mkuki ndio tegemeo lako. Unanifuata.
Kwa ngao, maana ngao ndio tegemeo lako, lakini mimi ninakufuata kwa jina la Bwana wa majeshi. Na maandiko yanasema kwa sababu hiyo akapata kuangamiza Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Lile ni Goliati linalokutesa pale mtaani, lile ni Goliati linalokutesa katika afya yako. Wengine Goliati wao ni magonjwa. Magonjwa hayaendi mbali. Magonjwa yakitoka kwa mtoto yanaingia kwa mama, yakitoka kwa mama yanaingia kwa mzee, yakitoka kwa mzee yanaingia kwa babu, yakitoka kwa babu yanarudia watoto. Yaani madirisha yamekuwa chemistry ndogo, maana magonjwa yamedumu. Nataka nikwambie, hakuna jambo linaweza kuondoa magonjwa yako isipokuwa ni Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mzee mmoja huko kwetu akaumwa na nyoka. Kuna nyoka ambaye akikuuma alipewa jina mganga uya, yani mganga rudi. Yani yeye akikuuma ni moja kwa moja unaenda mganga rudi. Huyo nyoka anaitwa hivyo, sijui jina lake kamili kama anaitwaje, lakini tuliambiwa anaitwa hivyo. Na akamuuma huyo mzee, na alimuuma mahali ambapo hospitali iko pale, ameuma hapa, lakini anaacha ile hospitali anaenda kutafutiwa mganga. Hii haiwezekani kabisa, mpaka huyo mcharo. Huyo mcharo ana dawa atamponya. Alipofika hapo kwa mganga ameisha, maana ameambiwa mganga rudi. Bwana asifiwe. Hospitali iko pale ambapo angetibiwa, akadungwa shindano, ile sumu ikawa neutralize, lakini sasa yeye anategemea nani? Mganga. Akafa mpaka akashangaa. Na yeye ndiye baada ya kufa, hapo ndio paliliwa nyama nyingi kushinda matanga yote. Sasa tumetegemea mwanadamu. Yaani watu wanakuja, yaani wanachanga tena, wanauliza zimefika za ng'ombe, kama bado wanaongeza. Yaani wale ng'ombe siku ya kwanza, unajua wale wamejikenda walikuwa wanakula ng'ombe siku 5. Naambiwa kuna siku ya kwanza wanaita maji ya kwanza ng'ombe, siku ya pili maji ya pili ng'ombe, siku ya tatu maji ya tatu ng'ombe, siku ya nne maji ya nne ng'ombe, siku ya tano wanaita maji tena tano, siku ya sita hawachinji, wanasema maji ya sita ni ya kumalizia vile vichwa vya siku 5, ile miguu ya siku 5, ile maini ya siku 5 wanamalizia ndio waondoke. Kama una ng'ombe watazimaliza na ikaisha. Lakini wakati tunapomtegemea Mungu, hata wakati unafanya kazi mtegemee Mungu, usitegemee ile kazi. Ati kaka kazi basi kakiisha, nimeisha. Hujaisha, kwani ulizaliwa nayo? Hujaisha. Mungu ana njia nyingine ya kukufanikisha wewe. Je, ni kwenda kwa watu ambao hawajielewi, watu ambao hawana msimamo. Hebu tusimame na Mungu, tusimame na jina la Yesu. Najua kuna wengine anasema mimi nisipozini nitakufa na njaa, na wako nimwache, ati nimwache? Simwachi. Sema simwachi. Hata akiamua huyo ni bwanangu, anasema kama ni bwanako jua na mimi nami ni bwanangu, simwachi, utamwacha wewe. Anategemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufanikiwa hata unajiletea dhiki na mashaka. Maisha yetu yanaweza kuwa bora kuanzia sasa, kama tutaacha vile vitu tunategemea, Kama tutaacha vile vitu wale watu ambao tunawategemea, hata asipokuweko, nimeisha mimi. Hakuna hiyo. Mungu anaenda kukufungulia njia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ndiye anayeweza kufungua njia, ndiye anayeweza kufungua milango na maisha yakawa bora, maisha yakawa mazuri. Hata kale kazi uliko nako ukienda kufungua, kwa sababu umemtegemea Mungu. Kama ulikuwa una customer watatu, siku hiyo wanakuja customer 9. Maana umemtegemea Mungu. Maisha yako umemwekea Mungu. Mzee mmoja mtoto wake akawa mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa alikuwa na 2,000. Sasa mzee akaanza kulia, hii 2,000 hata nikienda hospitali naweza chajua 5,000. Hii 2,000 Mungu nitafanya nini? Basi kama ni hivyo Mungu, sipeleke mtoto hospitali, naipeleka kanisani 2,000. Akaipeleka kanisani. Yule mtoto ugonjwa ukaondoka. Hajakuwa mgonjwa tena mpaka leo. Kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mzee mmoja kule Victoria zamani zamani akiwa kijana, sasa ni mzee mchungaji, wengi wanamjua mchungaji Christopher. Wakati huo akashikwa na ugonjwa mbaya, akawa hajui pesa atatoa wapi. Akatoka nyumbani akaenda kanisani, akaweka mkeka, akalala, anangoja kufa, akapona. Bwana Yesu asifiwe. Na akapona kabisa, hujamrudia tena, kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Unajua kuna biashara vingine hivyo pia, hivyo biashara ni vidogo, halafu vinamtegemea pepo, vinafungwa vidude vidude. Nikatembelea mama mmoja huko juu kwa kina Salome, lakini si kwa Salome. Sasa nilipofika, nilipokaa juu, naona namuuliza mama, ile nini? Hii nyumba ni ya Mwarabu, amenikodishia mlango, amesema nisikiondoe. Namuuliza ni nini ile? Alisema Mwarabu mwenyewe nisiondoe. Namuuliza lakini ni nini? Lakini wajua? Kamwambia kama Mwarabu amesema usiondoe, kiondoe kile kitu. Ndio utakaa hapa. Najua vitu vingine ati Mwarabu ameweka kupoteza hizo pesa zako kabisa kabisa. Mwenyewe ameweka nani? Na unamtegemea Mungu. Nilipoenda wiki nyingine nikapata hakiko. Huyo mama yuko mpaka leo, yuko na huo mlango. Na wenzake walikaa miezi miwili, mwezi mmoja, washaenda. Yeye sasa amemaliza miezi 7. Kwa sababu ameacha na akaanza kumtazama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni shida gani unapitia ambayo unaiona kuwa ni ngumu? Wengine wametatizika, lakini ni tumbo, ni tumbo. Hebu mtegemee Mungu. Hiyo tumbo ulipewa uishi vizuri, hukupewa ikutatize. Simama na Mungu, ukimwambia Mungu unaweza, na Mungu anaweza. Maana anasema kila kitu, hakuna kisichowezekana mbele za huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha basi yamenishinda, ni magumu. Hapana, kuna maisha magumu, hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Kile kitu ambacho nakihitaji kinawezekana. Yale maisha ambayo unayahitaji yanawezekana. Shida ni kwamba kuna pengo umeacha kumtegemea Mungu, ama umeweka gap, ama umechanganya. Lakini mchana wa leo, hebu anza kumtegemea Mungu. Weka maisha yako mbele za Mungu. Maisha yako peke yake yabaki na Mungu, na utaona yanaanza kufunguka. Acha kutegemea vile vitu ambavyo uko navyo. Acha kutegemea ile mali ambayo uko nayo. Acha kutegemea yule mtu ambaye uko naye. Babangu ni chifu, nitaishi vizuri, utashangaa feri. Namtegemea yeye, anakula zake na anaenda zake.
Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikapewa habari ya msichana mdogo. Kaambiwa msichana basi ameolewa. Ameolewa na nani? Na kijana mwingine wa mzee mtaa. Kijana mzee mtaa, eh? Kwa nini ameolewa na kijana mzee mtaa? Huyo kijana hana kazi. Hata alimaliza kidato cha 4 juzi, lakini ndugu zake ni madaktari, kwa hivyo amesema anaenda huko maana atakula vizuri. Huyu msichana ana akili. Yaani ndugu zake bwanake ni madaktari. Huyo bwana kijana amekataa kusoma, ati msichana ataenda kula vizuri kwa sababu pana madaktari. Mama pia wako hivyo. Yaani anaolewa kwa sababu pale kwa jamii kuna mtu na si bwanake, kutegemea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa wadogo, wasichana walikuwa wanadanganywa. Naambiwa babangu ni Moi. Sasa Moi ni mtu mwingine. Halafu hapa msichana anadanganywa, anaambiwa babangu ni Moi, anaingia. Tena haelewi. Mimi kienda kwetu babangu ni Moi. Na babangu ni Moi na Moi anajulikana. Babake ni Moi. Na wanachanganyika. Tukaishi, nilipoishi pale Bakarani, kijana mmoja ambaye anafanya kazi ya matatu ni conductor, lakini kibarua. Si conductor pia kuna kibarua. Yaani apewe squad alafu ashuke, si ndio? Akaja akamdanganya msichana wa Kikamba. Anamwambia sikiza dada, mimi nimetoka kwa meli, ninahodha. Kwa hivyo pesa kwangu mimi si mchezo. Kijana anamwona huyo kijana kila siku anapita pita hapo na shati imepasuka hapa nyuma na anasikia. Tegemea mwanadamu. Bwana asifiwe. Mimi ndimi ambaye hiyo meli haiondoki mpaka nifike. Ikifika mchana anaenda pale barabarani, mazee nipe squad, mazee nipe squad. Chakula hii chenye hana. Na hapa anaambiwa mimi basi napokea kwani huyo mtu akupokea 90,000 hata kama hajasema haonyeshi. Mbona tunategemea vitu ambavyo havina maana? Hata kama hatazitoa anaonyesha. Msichana akaingiliana, maana anaona tena, aliambiwa yeye hasemi nahodha, anasema mimi dereva. Mama mmoja ambaye alikuwa kila akiombewa anapona, akifika nyumbani ni mgonjwa. Angoje siku ya ibada aje kanisani aombewe apone, akifika nyumbani ni mgonjwa. Sasa mama, kule kupona na kule ugonjwa kuna nini? Sasa akaanza kufuatwa fuatwa. Anasema, kwani mnataka hata mkufu wangu wa Tanzania nao ni wape? Vile nilinunua gari mnataka nao ni wape? Kama una mkufu wa Tanzania ndio unaotegemea. Sema nilinunua gari, sijui niliuza ng'ombe ngapi, nikauza nini, nikaenda nikanunua huko pale kwa sanduku, ati ni wape? Naambia basi utaendelea kuwa mgonjwa, endelea kutegemea mkufu. Kuna watu wanategemea mkufu eh? Nikaja nikaomba na mama mwingine. Sasa yeye ndiye alikuwa mama wa ajabu kabisa, maana alikuwa anategemea kuku. Maisha yake, yule kuku akifa yeye naye atakufa. Kutoka huko Kinango. Lakini si kwa kina Kristi, lakini Kinango. Anategemea kuku. Aliambiwa maana alikuwa mgonjwa, akapelekwa kwa mganga, hospitali ziko, makanisa yakapelekwa kwa mganga. Mganga akaitisha ng'ombe, akaitisha ng'ombe, akaitisha ng'ombe zikaisha. Akarudi kwa mbuzi, huwa anajua zikaisha. Mpaka kila kitu kilipoisha, anasema huyu nimeona shida yake ni ndogo. Sasa kama ndogo, mbona hukuisuluhisha? Huyu kile kitu kinaweza kumlinda ni kuku tu. Chukua huyo kuku, nenda kaeke pale nyumbani. Huyo kuku atakuwa anakulinda hata utakuwa mgonjwa tena. Ndiyo akawa mgonjwa kweli. Tulipokuja kutana, nilipoomba naye, hiyo ndiyo siku ya kwanza ya kumpikia chakula bwanake. Maana hakuweza hata kupika.
Wakati tulipomkabidhi mikononi mwa Bwana, ndio Bwana akamfungua na akawa mzima kutoka hiyo siku, na ndio akashuhudia. Nauliza sasa, kule nyumbani kuna kuku niliekewa ndiye ananilinda. Akamwambia kamchinje umle. Sasa kuku si ni mboga? Ndio watu wa wanadamu. Yaani unategemea kuku na kuku ni mboga. Uchinje ule. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, maisha yako yanaweza kuanza kuwa bora wakati utategemea Mungu peke yake. Kama kuna kitu kidogo unakitegemea, achana nacho. Anza kuweka maisha yako kwa Mungu. Na wakati unaweka maisha yako kwa Mungu, maisha yako yatafunguka, maisha yako yatanawiri, maisha yako yatakuwa bora. Na hivi vitu vidogo vidogo vitaishi. Bwana asifiwe. Na utakuwa unatembea na furaha. Uona watoto, sijui hata hapa kanisani kama wako, wamebebeshwa mizigo, wamefungwa humu, hata anategemea huku nilidude, huku nilidude, uzi mweusi, amefungwa, analindwa. Nikaona mtoto wa jirani, lakini sikujua ametoka nyumba ipi, amefungwa. Nikamuuliza, we, hii ni nini? Kila nikimuuliza anaficha. Nikamwambia hata ukificha mimi naona. Hii ni nini? Hata anategemea hiyo kitu. Halafu ndiye halali, ndiye ambaye ananyongwa. Sasa hii kitu umefungwa, si umefungwa usinyongwe. Mbona unanyongwa? Wengine wanafungwa huku. Hiyo hiyo ya huku inafungwa sana wa mama. Kama unayo njoo nikate. Fungwa huku. Sisiko. Hadi ndiyo inamlinda. Sasa akioga mpaka alivute juu ile lidude. Aoge, akimaliza kuoga alirudishe chini lije hapa. Nayajua hata bila kuyaona, nayajua. Linakaa hapo. Sasa akivaa rinda ile inaitwa fitting, unafikiria amejifunga ukanda ndani. Kumbe hajajifunga ukanda, madude tu yamefurafura huko. Maana anategemea vitu visivyokuwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimuuliza hii ni nini, akwambia ni vitu vyangu hivi. Ni pochi. Ndio anasema ni pochi ya pesa. Ukimwambia toa, hana kitu. Nategemea vitu visivyokuwa Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio kitu basi ametegemea hiyo. Hii basi ikitoka watoto wangu wanauma, wadanganywa. Kama unayo ikate. Tena usiende kuikatia nyumbani, ikate hapa hapa. Tuichome. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuache kutegemea hivyo vitu ambavyo tunategemea. Hivyo vitu tunategemea, hao watu tunategemea, hawawezi kutufikisha mahali popote. Atakayetufanikisha ni Mungu. Tumpigie Bwana makofi. Sasa kama unataka kufanikiwa hayo maisha, anza kumtegemea Mungu. Achana na vile vitu ambavyo ulikuwa unategemea. Achana na yale mambo ambayo unayaona ni bora. Ati hii basi, hii ndio hii. Mwingine anategemea mume, si ndio? Mume wangu, na hana lolote la kufanya, maana anategemea huyo mzee tu. Na hao wazee wanaotegemea kiasi hicho ndio wanakufa haraka, ili mama angaliwe kama atafanya. Tegemea Mungu, maana ndiye ambaye atakuweka, ndiye ambaye atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Atafanya nini mimi? Akisema basi sikiza, mimi naenda kwa mke wa pili. Anaenda kaoe, lakini usiniache. Maana unafikiri ukisema usiende kuoa atakwambia nenda kwenu. Weka tegemeo lako hapo. Umeweka tegemeo lako kwa huyo mtu. Umeweka tegemeo lako kwa hicho kitu.
Biblia inasema haitawezekana, utang'ang'ana. Inawezekana umeng'ang'ana maana umetegemea hivyo vitu mpaka hutaki kuona tena. Ni hicho, ni hicho, ni huyo mganga. Jamaa mmoja akakoniwa, naambiwa mimi ni mganga. Sasa kijana mdogo, mimi nilikuwa nikijua waganga ni wazee. Nilipozaliwa nilikuwa naona waganga ni wazee, naambiwa basi yule ni mganga. Tena nitambua ni mganga wakati kunaitwa kuroga, sijui kuroga ni nini. Anachukua minyasi, anang'oa manyasi, anabeba azunguke mtaani siku nyingi zenyewe ndio ambiwe ni mganga. Hao ndio alikuwa anaambiwa ni waganga. Sasa hii waganga akifika darasa la 3 ni mganga. Shacha kusoma. Nakuja Mombasa. Unajua Mombasa ndio watu wamechanganywa. Maana wanaambiwa ili majini yatoke ni mimi mganga. Nyumba yangu ina majini kweli. Mimi basi nimekuja kwako. Anaambiwa nimekuja kwangu nitaenda kuyatoa. Anaenda anaongeza mengine. Maana unategemea mwanadamu. Sasa ulikuwa unaota ndoto mbaya moja kwa usiku mmoja, saa hii unaota 5. Ikifika saa 4 mota moja. Yaani ukifunga macho kwanza mota moja. Ikifika saa 5 mota nyingine. Ikifika saa 8 mota nyingine. Saa 11 mota nyingine. Kama unaamka asubuhi upeleke mtoto shule unaota moja ndio amke. Saa 6 ukimaliza kupika umekaa unaota nyingine. Maana unategemea wanadamu. Bwana asifiwe. Sasa unakuwa mtu wa ndoto lakini mbaya, zisizokuwa za maana. Mara hati unaota umebebwa na kunguru. Kunguru linakuweza, lakini basi limekubeba na miguu, unaenda unaenda mpaka linakuachilia. Tegemea wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa kifaranga cha miezi 2 kunguru hakiwezi, lakini wewe Amina utabebwa. Kunguru ujuju. Tegemea wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kitoto kidogo kinakuja mbio na upanga, basi kinakufukuza. Sasa hicho kitoto hata kila siku unakichapa, lakini kimegeuka kinakuja mbio na upanga, basi unakimbia unakimbia mpaka uone ingia shimoni ndio uamke. Hebu mtegemee Mungu. Bwana asifiwe. Sio mpigie Bwana makofi kama utamtegemea Mungu. Kama utaacha kutegemea wanadamu, tegemee Mungu. Basi at least si wote wamebebwa na ndege. At least umeshukishwa uwanja wa ndege. Yaani wewe wabebwa na kunguru. Yaani nini? Wapelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu anayeweza. Kuna Mungu anayeweza kubadilisha maisha yako mchana wa leo. Kuna Mungu anayeweza kuponya maisha yako mchana wa leo. Kuna Mungu anayeweza kukufungua. Kuna Mungu anayeweza kukubariki. Kuna Mungu anayeweza kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mchana umesonga kalikiti, hadi usiku zimekuja kubomolewa, yani mpaka unanyolewa. Tegemea mwanadamu. Nimeota basi nimekuja kunyolewa zote hizo nywele. Maana unategemea mwanadamu, hebu tegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ni nini. Zimenyolewa zote. Tena ukiulizwa nani amekuja kuzinyoa, eti nimeona paka ndiye alikuwa ameshika wembe. Hayo mambo yataisha mchana wa leo. Bwana asifiwe. Hayo mambo yataisha, maana tunaenda kwa Bwana. Bwana asifiwe. Tunaenda kwa Mungu. Paka ana uwezo gani? Nimekuja basi usiku kamwona paka ananinyoa, kanyoa, kanyoa. Ili mchana una nywele zako. Kutegemea mwanadamu. Bwana asifiwe. Tuache kumtegemea mwanadamu, Tuanze kumtegemea Mungu, tusimame. Nataka tupewe chorus, hata siye kuabudu kwanza, tupewe chorus tushangilie, maana tunabadilisha maisha. Tunaanza kumtegemea Mungu, tunaacha kutegemea wanadamu, tunaacha kutegemea vitu, tunaacha kutegemea shamba, tunaacha kutegemea waganga, tunaacha kutegemea vile vitu vinavyotuletea shida, tunategemea Mungu.